Siku za karibuni bei ya sukari ilikuwa imepanda sana hapa jijini Tanga, lakini kama wiki mbili zilizopita bodi ya sukari ilifanya crackdown ndogo katika barabara ya 13. Message ile ilisambaa kidogo mahali, waliwakamata watu wachache, hasa wale wauzaji wakubwa wale, kwa nini unauza bei ya juu na nini na nini. Basi message ile kwa utafiti tuliofanya na kwa ushahidi na kwa ushuhuda aliotoa afisa biashara ni kwamba kwa kiasi fulani watu wamekuwa waoga, wamepunguza, ijapo sio sana, lakini angalau ukipita maduka mengi unaweza ukapata kwa shilingi 2900, 3000 mpaka 2200. Na sehemu chache sana nimesikia jana tulikuwa na kikao hapa kule Mabokweni, unaweza kupata hata kwa 2000, 3000, 3500. Lakini angalau kuna jitihada fulani imefanyika kwa njia hiyo. La pili tulilofanya, ukiacha jitihada hiyo iliyofanya na bodi ya sukari na angalau ikapunguza kwa kiwango fulani, sisi tulichukua hatua nyingine kama kamati ya usalama. Jana tuliweza kuwanasa watu 6 wanaouza sukari kwa njia ya retail, yani rejareja. Watu 6 tulikuwa nao hapa ukumbini mpaka saa 1 usiku hapa kwa ukumbini hapa. Tuwaleta, waliletwa na polisi hapa, wakawasaraundi, wakawaleta hapa, tukakaa nao kwa malengo makubwa kama mawili matatu. La kwanza tulitaka wakiri wao wenyewe kwamba wanauza bei nje ya bei elekezi, na wakakiri na kwamba huko duka liko sehemu gani, jina lako ni nani, contact zako ni nani, leo hii kama tulivyokukamata kule ulikuwa unauza sukari kiasi gani. Na mwisho wa siku tumewasainisha fomu maalum ambazo tulikuwa tumeziandaa za kukiri wao wenyewe kwa maandishi kwamba kweli wao wanauza bei juu kuliko ile iliyoelekezwa. La pili, tulitaka tujue wana ufahamu wa kutosha kuhusu tangazo la serikali la bei elekezi na maana ya tangazo hilo kisheria na hatari ambayo mtu anaweza kaipata kama sheria hiyo au tangazo hilo atalivunja. Kazi hiyo ilifanywa vizuri na afisa biashara kwa kukurejea, kwa kudurusu sheria ndogo na ile sheria kuu ili watu wote waweze kuelewa. Lakini la tatu, tuliwapa onyo kwamba sasa tunawaruhusu mwende, lakini tunataka mwende mkazingatie bei elekezi, na kwamba baada ya muda mfupi ambao sisi hatujawatajia, sisi tutakuja kufanya crackdown kwa wote, tukiamini sasa wote wameelewa nini maana ya tangazo la serikali ya bei elekezi kisheria, na wameshajua kwamba kwa mujibu wa sheria ukivunja kanuni hiyo unatakiwa uadhibiwe namna gani.